Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kuna hii story ambayo kwa sasa ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Wote tunafahamu ya kwamba watu hawa wameingia kwenye ndoa rasmi, na moja kati ya ndoa ambazo imetikiswa kwa muda mfupi, kwa sababu kwanza taarifa imekuja kwa muda mfupi sana, yani imekuja kwa ghafla, yani ni kama vile baada ya wiki moja ndio unaambiwa kwamba tarehe fulani ndio ndoa, tarehe fulani ndio mahali, tarehe fulani ndio kila kitu, umeona? So moja kati ya trending story kwa sasa ni ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini kuna mjadala ambao umezuka, ikabidi tushangae kama kichwa cha habari kinavyosema ya kwamba Hamisa Mobetto amekataliwa ukweni. Sasa kwanza, kabla ya yote nizungumzie swala la Hersi pamoja na Aziz Ki, uhusiano ambao wako nao. Sasa mama wa Aziz Ki bwana amekinukisha mitandaoni kupitia akaunti ya Instagram. Kuna mambo mazito ambayo mama kama mama ameweza kufunguka, huku lawama nyingi sana zikitupwa kwa Engineer Hersi na kusemekana kwamba kama vile yeye ndio aliyemonita hii ndoa, yani aliyeongoza hii ndoa kama vile mjomba au baba. Ehe, yani yeye ndio aliopeleka mahali, yeye ndio ameandaa ndoa bila upande wa wazazi kuhusishwa. Sasa bwana, mama wa Aziz Ki amelaani vibaya kitendo hiki, na kuna baadhi ya maneno ambayo ametoa ni kama vile kuumizwa na kitendo ambacho Engineer Hersi amekifanya. Mama wa Aziz Ki amefunguka maneno haya, tegesha masikio yako uweze kunisikiliza. Anasema kwamba mvulana ana wajomba wengi, huwezi kuwa mtu wa kuandaa harusi yake. Hapa anamwambia Hersi, huwezi kuwa mtu wa kuleta mahali, hapana, huwezi, wewe si sehemu ya familia yangu. Yaani mama amemkataa Engineer Hersi kwamba si sehemu ya familia yake, na anasema kwamba na hatujawahi kuwa sehemu yako, wewe ni mbaya sana kuwa sehemu yetu, hatupendi watu wajanja. Mama anaendelea kusema, kwa upande wangu nilipewa taarifa kwa mara ya kwanza kupitia mitandao ya kijamii na nilimpongeza mwanangu licha ya yote. Da, si kwanza ni dharau. Una mama yako anapata taarifa ya ndoa kupitia mitandao ya kijamii. Yaani mama Aziz Ki hakumpa taarifa moja kwa moja mama yake kwamba anaenda kuoa. Zaidi sana mama amepata taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Tuendelee. Anasema kwamba na nilimpongeza mwanangu licha ya yote, kisha akaamua kunifahamisha, lakini nilikuwa kwenye mishe ya zamu huko Daka na niliondoka jana, niliomba kubadili tarehe. Da. Yaani mama hata tarehe pia alikuwa afahamu. Akaambia mama itakuwa ni tarehe fulani. Mwisho wa siku mama akaomba kubadili tarehe kutokana na ubize wa majukumu yake ya kazi. Akasema kwamba nilipata taarifa kwa kuchelewa sana, nilihitaji kujiandaa, kwa hiyo wanapaswa kubadilisha tarehe. Yaani mama kapata taarifa kama vile ni mwalikwa. Tuendelee jamani. Anasema kwamba hapana bwana, anasema hapana bwana Sheikh ana mpango wake tayari, bila mama yake na bila familia yake tutafanya tukio hili kweli? Sasa chukulia kuwa ni harusi bila familia ya mume. Usiseme uongo, muongo mkubwa kuliko wote. Una watoto wasichana na wavulana. Hebu tuone jinsi maisha ya kijana wako yatakavyokuwa. Tangu niondoke Tanzania takriban mwaka mmoja uliopita, mimi na huyu jamaa mjanja hatujazungumza. Mama wa Aziz Ki ameongea maneno mengi, hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameyaongea, ni kama vile kutupa lawama kwa mwanae Stephane Aziz Ki kwa kumpa taarifa kama mgeni na sio kama mzazi. Lakini pia Engineer Hersi ambaye ndio amemonitor hii shughuli, yani ndio kapeleka barua, yeye ndio amefanya kila kitu. Sasa bwana, hiki kitu kikweli hakipendezi kwa mzazi kualikwa kama mgeni, badala ya wazazi ndio wakae wapange sherehe itakuwaje. Na pia za ndani kabisa tulizozipata ni kwamba mama wa Stephane Aziz Ki amemkataa Hamisa Mobetto. Yani ni kama vile Hamisa ndio ameforce ndoa, ukweni hawamtaki, yani hawamtaki hata kumsikia yeye na watoto wake. Na Aziz Ki alilijua hilo mapema, ndio maana akaamua tu kufunga naye ndoa kimya kimya na kumpa taarifa mzazi kama vile mgeni mwalikwa. Kama unavyoona kwenye baadhi ya video kwamba Hamisa Mobetto alipendeza sana. Na bwana, mmoja kati ya tukio ambalo mimi binafsi Nililipenda au naweza kusema lilinifurahisha ni kitendo cha Aziz Ki kushusha lori mbili za ng'ombe. Nilishtuka nikasema da, Azizi kweli kaonesha userious kwamba yupo tayari kuchukua ngoma na kuingiza ndani. Kwa sasa Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni mtu na mume wake. Sasa ukiwa kama shabiki wa Hamisa Mobetto, ukiwa kama shabiki wa Aziz Ki, nenda kwenye upande wa comment hapo tuambie ili swala umelichukuliaje, yaani ni kweli amekosea au yupo sahihi kumpa taarifa mzazi kama mgeni mwalikwa. Binafsi naona Aziz Ki amekosea, lakini pia nakubaliana na wale ambao wanasema Hamisa Mobetto ameiforce ndoa. Jamani, hii ni Yusko TV na mimi ni Yusko the Boss. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kama Yusko TV. Bye bye.